وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea na mlango wa 18, babu ma yahrumu inda alqubur. Ni mlango ambao unaelezea yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini, na leo ni jambo la 12. Qala rahimahullah, athani ashar iqadu suruji indaha. Jambo la 12 katika yale yaliyoharamishwa ni kuwasha mishumaa makaburini, kuweka taa makaburini, sio kwenye ukuta wa makaburi, juu ya makaburi yenyewe. Qala wadalilu ala dhalika iddatu umur, na katika yale yanayoonyesha kwamba kufanya hivyo ni bid'a ni mambo kadhaa, au kufanya hivyo ni haram ni mambo kadhaa. Hii inatokea sana kwa wale wasiokuwa Waislamu, huwekeana mishumaa makaburini. Lakini vile vile ada hii imefika wakati mpaka Waislamu nao pia wanaiga. Lakini pia kama haitoshi, hutumika mshumaa kwenye tangazo la kifo. Tunaona katika mitandao ya kijamii mbalimbali, panapokuwa na tangazo la kifo kanawekwa pale pia kamshumaa. Mishumaa hii kutoka kwenye matangazo mpaka makaburini pia inawekwa, na kufanya hivyo ni katika mambo yaliyoharamishwa. Taban, inawezekana wakati mtungaji anatunga hiki kitabu haya mambo hayakuwepo, labda kuona matangazo ya misiba yakiwa yameambatanishwa kama kwenye picha na kapicha kamshumaa, na kama lingekuwepo nafikiri ingelitaja, lakini madamu zama hizi tunaliona, basi nalo linaingia katika yale yaliyoharamishwa, hata kama si makaburini, lakini hakuna mnasaba wa kuwasha mshumaa kwenye tangazo la msiba. Idhan ad-dalilu ala dhalika iddatu umur, dalili zinazoonyesha uharamu wa kuwasha mishumaa makaburini ni mambo kadhaa. Awalan, jambo la kwanza, kaunuhu bid'atan muhdatha, ni kwa kuwa jambo hili ni bid'a iliyozushwa. La yaarifuha salafu salih, wema waliotangulia hili hawalitambui, hawajawahi kulifanya. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ile hali mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Ni hadithi ambayo kila mmoja wetu anaijua maana yake, haihitaji kuitafsiri kwa muktadha huo. Thaniyan, jambo la pili linaloonyesha kutokufaa kuwasha mishumaa makaburini, anna fihi ida'atan lilmal, katika kuweka hiyo mishumaa na kuiwasha kuna kupoteza mali, maana itanunuliwa madukani, hata ikitolewa bure, anayetoa bure kainunua. Qala wa huwa manhiyun anhu bin-nassi, na hili suala la kupoteza mali kwa kutumia matumizi yasiyokuwa sahihi ni jambo ambalo limekatazwa, na ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Allah kuna mambo matatu anayaridhia na mengine matatu hayapendi. Katika yale ambayo hayapendi, alqil walqal, umbea, wa kathrata sual, na kuombaomba pasi na sababu, Wa idha'at almal, na kupoteza mali, ikiwa ni pamoja na matumizi yasiyokuwa ya msingi, yasiyokuwa na haja. Thalithan, jambo la tatu linaloonyesha kutokufaa kuwasha mishumaa makaburini, anna fiha tashabbuhan bilmajusi ubadi nar, kufanya hivyo ni kujifananisha na wamajusi wale waabudu moto. Qala Ibn Hajar al-Faqih fi az-Zawajir an irtikab al-kaba'ir, amesema mwanachuoni Ibn Hajar al-Faqih, huyu ni Ibn Hajar al-Haytami. Kuna Ibn Hajar al-Asqalani na Ibn Hajar al-Haytami, wote wa Misri hawa. Qala Ibn Hajar al-Faqih fi az-Zawajir, amesema mwanachuoni Ibn Hajar, mwanachuoni wa kifiqhi huyu, na huyu mwingine wa Fathul Bari anasifiwa kwamba ni mwanachuoni wa hadithi. Ni katika tofauti zinazotajwa baina ya hawa wanachuoni wawili ambao wote ni Ibn Hajar. Anasema sarraha ashabuna bihurmati siraji ala alqabri wa in qalla, wameeleza watu wa madhehebu yetu wazi kabisa kwamba kuwasha mishumaa makaburini ni haramu, hata kama itakuwa ni haba, itakuwa ni michache. Haithu lam yantafi bihi muqimun wala zair, madamu hanufaiki na hiyo mishumaa aliyopo wala anayekuja kutembelea makaburi hana mahitaji ya hiyo mishumaa. Labda si kwamba kuna giza kuwasha mishumaa ajue atapita wapi, la. Wa'allaluhu bilisrafi wa idha'ati almal, lakini pia wakataja sababu za kukataza mishumaa ni pamoja na israf na kupoteza mali katika matumizi yasiyo na haja. Qala watashabbuhi bilmajusi, lakini vile vile kuna kujishabihisha na wamajusi. Fala yab'udu fi hadha an yakuna kabira, hivyo basi kwa haya yote yanayokusanyika kwenye huku kuwasha mishumaa haiwi mbali tukisema kwamba kufanya hivyo ni dhambi katika madhambi makubwa. Qultu, Sheikh Al-Albani anasema nami nasema, walam yurid bilidafati ila ma dhakara min at-ta'lil dalilan al-awwal, pamoja na yote haya aliyoyataja al-Hafidh au Ibn Hajar al-Faqih, lakini hakutaja ile dalili yetu ya kwanza. Ni ipi hiyo? La'alla kullu bid'atin dalala. Ma annahu dalilun waridun, pamoja na kwamba ni dalili iliyothibiti, bal la'allahu aqwa al-adilla, bali huenda dalili hiyo ikawa ndiyo yenye nguvu zaidi katika dalili zinazokataza suala hili. Lianna alladhina yaqulun au yuqiduna as-suruja ala al-quburi, kwa sababu wale wanaowasha mishumaa makaburini wakaiweka juu ya makaburi, inma yaksiduna bidhalika at-taqarruba ila Allah ta'ala za'amu, kwa madai yao wanakusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sijui ni kwa hisabu gani mpaka iwe kuweka mshumaa juu ya kaburi ni kujikurubisha kwa Allah, lakini wanaofanya hivyo wanadhani hivyo, wakiamini kwamba ni kheri katika kheri wanafanya, ni mambo mema wanaoyafanya, kumbe sheria iko mbali na wao. Qala wala yaqsiduna al-inarata ala al-muqimi au az-zair, na wala hawana lengo la kuweka mishumaa ili wamsaidie aliyopo hapo, yani labda mtu kama anaishi karibu na makaburi kwa mfano, au yule anayekuja kutembelea makaburi. Mishumaa haiwekwi kwa malengo ya kuwasaidia hawa, bidalili iqadihim iyaha washamsu tali'atun fi rabi'ati an-nahar. Kwa nini tunawasema hawakusudii wanaotembelea makaburi au waishio hapo karibu na makaburi? Kwa sababu hiyo mishumaa wanaiwasha mchana kweupe, jua liko katikati, mishumaa imewashwa makaburini. Fakana min ajli dhalika bid'atan dalala, kwa sababu hii ndio maana tunasema kuwa suala hili ni bid'a yenye kuwapoteza watu. Fa in qila, ikiwa patasemwa, falimadha lam tastadilla bilhadithi almashhuri alladhi rawahu ashabu sunan, ikiwa muulizaji atauliza kwa nini katika hili kuonyesha uharamu wa kutumia au wa kuwasha mishumaa makaburini, kama muulizaji ataniuliza kwa nini hukustadili na hadithi ambayo wameipokea wapokezi wengi wenye sunan kama vile al-Imam Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah, Pamoja na wengine, hadithi inayosimuliwa na Ibn Abbas inayosema hivi: laana Allahu zairati alqubur, Allah awalaani wanawake wenye kuzuru makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruja, na walaani wote wake kwa waume wale ambao hujenga misikiti juu ya makaburi au huswali juu ya makaburi au huswali kwa kuelekea makaburi, wasuruja, na wale wawashao mishumaa juu ya makaburi. Hadithi hii inaonekana iko wazi katika kulikataza suala hilo, maana imetangazwa laana kwa wale ambao wataweka mishumaa juu ya makaburi. Sheikh anasema ikiwa mwenye kuhoja atahoji, mbona hujaitaja hadithi hii kama dalili ya kukataza kuwasha mishumaa makaburini? Qala wa jawabi alayhi, jawabu langu juu ya swali lake litakuwa hivi: anna hadha alhaditha ma'a shuhratihi, hii hadithi laana Allahu zairati alquburi mpaka mwisho, ma'a shuhratihi, pamoja na umashuhuri wake, inajulikana mno, dhaifu lisnad, njia yake iliyotufikia hiyo hadithi ni dhaifu, isnadi yake, silsila ya wapokeaji kidogo ina mushkila. La taqumu bihi hujja, haiwezi kusimama ikiwa ni hoja. Wa intasahala kathirun min almusannifin, pamoja na kwamba watunzi wengi wamekuwa wepesi katika hii hadithi, fauraduhu fi hadha albab wasakatu an illatihi, wanaitaja kwenye vitabu vyao wanapozungumzia haya masala na wananyamazia ila na matatizo yaliyomo kwenye hii hadithi, kama faala Ibn Hajar fi Zawajir, kama alivyofanya Ibn Hajar al-Haytami al-Faqih kwenye kitabu chake Az-Zawajir an irtikab al-Kabair. Qala wa min qablihi al-Allama Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, lakini kabla ya Ibn Hajar katika wale walioitumia hadithi hii na wakainyamazia ni mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Zad al-Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad. Qala waqtarra bihi jamaahiru salafiyin wa ahli alhadith, na wengi katika masalafi na watu wa hadithi wakaghurika hii hadithi kutajwa kwenye vitabu vikubwa kama hivi. Fahtaju bihi fi kutubihim wa rasailihim wa muhadaratihim, wakaitumia kama hoja kwenye vitabu vyao, risala zao, makala zao na mihadhara yao mbalimbali, kwa kuwa ameona tu hadithi kaitaja mpaka Ibn al-Qayyim kwenye Zadul Ma'ad, itakuwa amehakiki. Qala waqad kuntu intaqadtu Ibn al-Qayyim min ajli dhalika fima kuntu allaqtuhu ala kitabihi. Anasema Sheikh, na mwanzo mimi nilikuwa nimemfanyia naqd, nimemkosoa ukosoaji wa kisomi Ibn al-Qayyim kwa kule kuinyamazia hii hadithi nilipokuwa nafanya ta'liq, nabainisha baadhi ya mambo kwenye kitabu chake. Qala bayantu illat alhadithi mufassalan hunak, na wakati huo, wakati namkosoa Ibn al-Qayyim nikabainisha kwa nini namkosoa kwamba hii hadithi ina ila 1 2 3. Thumma fi silsilati alhadithi dhaifa, kisha nikabainisha matatizo ya hii hadithi kwenye kitabu chake kingine ambacho kinaitwa Silsilatu alhadithi dhaifa wa atharuha fi almujtama, kama sijasahau mwisho wa jina, Silsilatu alhadithi dhaifa wa atharuha fi almujtama, nafikiri imekaa hivyo, hadithi nambari 223. Kwa hiyo nimebainisha pia kwenye silsilatu la hadithi dhaifa illa zilizopo kwenye hadithi hii zinazoifanya isiwe hoja ya kusimama na kutumika. Qala thumma raaitu Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan, kisha baadaye nikaona Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Tahdhib as-Sunan naqala an Abd al-Haqq al-Ishbili anna fi sanad al-hadith Badhama sahib al-Kalbi wa huwa indahum dha'ifun jidda, kwamba katika wale waliopokea hadithi hii kuna bwana mmoja anaitwa Badham, huyu ni dhaifu mno. Qala wa aqarrahu Ibn al-Qayyim falhamdulillah ala tawfiqi, nikaona pia Ibn al-Qayyim amelikiri kwamba huyu mpokeaji ni hadithi wa hadithi ni dhaifu, bwana Badham, namshukuru Allah kumpa tawfiki hiyo. Ikiwa amekiri kwamba kuna mpokeaji dhaifu, maana yake anakiri kwenye Tahdhibu Sunan kwamba hadithi hii ina matatizo. Qala wa amma aljumlatu alula, ama ibara ya kwanza katika hadithi ni ipi? Laana Allahu zairat alqubur, hiyo ni ibara ya kwanza. Ibara ya pili, walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruja. Qala wa amma aljumlatu alula, ama ibara ya kwanza min alhadith, katika hii hadithi, fasahiha, hii ni sahihi. Laha shahidani min hadithi Abi Huraira wa Hassan ibn Thabit awradtuhuma fi mas'alat kadha safha kadha.
Kwa kuwa hadithi kipengele hiki cha mwisho kinaungwa mkono na hadithi nyingine mbili ya Abu Huraira na ya Hassan Ibn Thabit radhiallahu anhuma, na tayari ashatangulia kuzitaja kwenye masala ya 119 ukurasa 235 kwenye baadhi ya vitabu vinavyoafikiana na maelezo haya. Qala wa amma aljumlatu athaniya, kwa hiyo ibara ya kwanza ni sahihi, laana Allahu zairati alqubur. Qala wa amma aljumlatu athaniya, ama ibara ya pili, walmuttakhidhina alaiha almasajida wassurja, ibara hii ya pili, qala fahiya sahihatun aidan mutawatiratu almaana. Ibara kama ibara, anachomoa hizi ibara, mushkila huko katika sanad ndio umepelekea hii hadithi kukataliwa hivi ilivyokaa imekataliwa, lakini kwa ibara moja moja ya kwanza ina mtetezi sehemu fulani ni sahihi, na ya pili nayo anasema fahiya sahihatun aidan mutawatiratu almaana. Qala waqad dhakartu fi hadha alfasli fi almas'alati as-sabi'a sab'ata hadith sahiha tashhadu laha. Anasema nimetaja katika masala ya saba hadithi saba ambazo ni sahihi zina support hili sala kwamba haifai kuwasha mishumaa juu ya makaburi. Sijui mtakuwa mmemuelewa shekhe kwamba hii hadithi hivi ilivyokaa ina matatizo, lakini ibara zake zote mbili, ya kwanza ni sahihi na ya pili pia ni sahihi, nje na mfumo wa hadithi hii kwa wapokezi hao waliopokea hivi ilivyo. Kwa hiyo ndio maana hakuitumia hivi ilivyo kama dalili, kwa sababu ina mazonge zonge kidogo. Masala ya 13, yani jambo la 13 katika yale yaliyoharamishwa makaburini, kasru idhamiha, idhamu almauta, kuvunja mifupa ya maiti, sio mifupa ya makaburi, maana makaburi hayana mifupa. Kasru idhamiha ay idhamu almauta, kuvunja mifupa ya maiti haramu. Inawezekana mtu akakunjwa huko kaburini ili aingie vizuri kwenye mwanandani. Panua mwanandani, simvunje mtu ili aenee kwenye mwanandani, la. Wadalilu alayhi qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna kasra azmi almu'mini maitan mithlu kasrihi hayya, hakika dhambi ya kuvunja mfupa wa mu'min akiwa maiti ni sawa na dhambi ya kuvunja mfupa wake akiwa hai. Kwa hiyo kinachofananishwa hapa ni dhambi, kama ambavyo akiwa hai hutakiwi kumvunja vunja bighairi sababin shar'iyyin maqbulin, vile vile akifa hutakiwi kumvunja. Akiwa hai ukimvunja unapata madhambi, akifa pia ukimvunja unapata madhambi. Kwa hiyo kinachofananishwa ni madhambi katika kulifanya kosa hili. Limadha? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala karrama bani Adama, amewakirimu wanadamu akawapa hadhi na heshima. Kwa hiyo si vyema mwanadamu kukatokatwa viungo vyake pasi na haja ya kisheria, pasi na haja ya kisheria, na hiyo huenda ikawa inaingia katika muthla, wa hiya manhiyatun anha shar'a. Na muthla ni jambo ambalo limekatazwa kisheria, kwa maana kumkatakata mtu viungo vyake pasi na sababu ya kisheria. Na mara nyingi hii muthla ilikuwa inafanywa kwa mtu ambaye yuko kwenye mateso labda. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatufundisha sisi Waislamu, hata tunapomwadhibu mtu inawezekana anastahiki kufa kabisa, tunatakiwa tumuue vizuri. Idha dhabahtum fa ahsinu adhibha wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapochinja chinjeni vyema, mnapoua pia uweni. Inawezekana mtu anasimamishiwa hadi, anatakiwa akatwe shingo, sawa sawa. Kwa hiyo tumkate kwa wema, kisu kiwe na makali kiasi ya kwamba ukipitisha tu hivi mara moja shingo au kichwa kule, kiwiliwili kiwiliwili kule, usianze tena unamsulubu, unaanza kukata sikio, unaanza kukata kidole, sijui unamkwaruza hapa, unamfanya hivi, na mwisho wa siku unataka kumuua. Kwa hiyo kama ana haki ya kuuawa, tunazungumzia yule ambaye kuuawa kwake ni haki, kama mfano mtu anayeuawa kisasan, Kwa kisasi. Labda jambazi kaua, katika sheria ya Kiislamu na yeye anatakiwa auawe, lakini anauawaje? Fa ahsinu alqitla. Na katika ihsan, aliyeua anatakiwa auliwe kwa namna aliyoua yeye, sawa sawa. Na hiyo ndiyo ihsani katika mlango huo wa kisasi. Katwanga mtu risasi na yeye anatwangwa risasi. Ala kulli hal, inna kasra azmi almu'mini maitan mithlu kasrihi hayyan. Sasa hapa baadhi wakafasiri tofauti kwamba maiti anaumia ukimvunja mifupa yake kama ambavyo aliye hai anaumia. Hatuna ushahidi kwamba anaumia jamani, lakini ana heshima madamu ni mwanadamu, hatutakiwi kumvunja vunja hata kama haumii, lakini ukifanya hivyo unapata madhambi madamu hakuna sababu ya kisheria ya kumvunja. Qala huna walahu tariqani akharani an Aisha radhiyallahu anha, na hadithi hii ina njia nyingine mbili kupitia kwa Bi Aisha. Ya kwanza inda Ahmad, ipo kwa Imamu Ahmad, wal akhar inda Ad-Daraqutni, na hadithi nyingine anayepokea al-Imam Daraqutni. Walahu shahidun min hadithi Ummi Salama, lakini hadithi hii ina ushahidi mwingine, ina hadithi nyingine inayoitia nguvu iliyopokelewa na Ummu Salama radhiyallahu anha. Akhrajahu Ibn Majah wa zada fi akhirih, anipokea Ibn Majah na mwisho akazidisha maneno haya fil ithmi, katika madhambi, bimaana inna kasra azmi almu'mini maitan mithlu kasrihi hayyan fil ithmi. Kwa hiyo ile tashbih ni katika madhambi. Qala lakinna isnadahu dhaif, lakini baya sanadi ya hii hadithi ni dhaifu, hiyo aliyoitaja Ibn Majah. وهي عند الدارقطني في الحديث الأول في بعض طرقه من الوجه الأول، لكن الظاهر أنها مدرجة في الحديث، فإن في رواية أخرى له بلفظ يعني في الإثم. Hii kipengele fil ithmi inaonekana kimeongezwa tu, na inawezekana labda kimeongezwa kwa maana ya kufasiri kama tulivyofasiri sisi, baadhi wakikichukulia kuwa ni sehemu katika hadithi. فهذا ظاهر في أن هذه الزيادة ليست من الحديث بل هي من تفسير بعض الرواة، ويؤيده رواية لأحمد بلفظ ظاهر ni kwamba neno fil ithmi ni ziada kutoka kwa baadhi ya wapokezi ili wabainishe zaidi maana ya hadithi. Na kinachosapoti kwamba ni ziada ni riwaya iliyopo kwa Imamu Ahmad, imekuja hivi: qala yarawna annahu fil ithmi qala Abdul Razzaq adhunnuhu qawla Daud, kwamba walikuwa masahaba na Waislamu wanaona kufanya hivyo ni madhambi. Anasema nadhani hii ni kauli ya Daudi, yani kaitaja kuonyesha kwamba kule kufanana ni katika kupata madhambi. Yani Daud ibn Qais wa huwa Sheikh Abdul Razzaq fihi, anayekusudiwa ni Daud ibn Qais ambaye ni Sheikh Abdul Razzaq katika sanadi ya hadithi hii. Qala wa min adh-dhahiri anna hadha at-tafsira huwa al-murad min al-hadith, na kinachodhihiri ni kwamba tafsiri hii ndiyo maana ya hadithi hii kwamba kuvunja mfupa wa mu'min aliye hai ni sawa na kuvunja mfupa wa mu'min aliyekufa katika madhambi, ndiyo maana inayokusudiwa. Wabihi jazama al-Imam at-Tahawi wa aqada lahu baban khasan fi mushkilihi falyuraji'hu man shaa. Na al-Imam at-Tahawi naye ameng'ang'ania kauli hiyo, na kwenye kitabu chake nafikiri Mushkilul Athar ameeleza na akabainisha, kaeka mlango maalum, anayetaka arejee kwenye kitabu hicho. Mushkil ni zile labda hadithi ambazo dhahiri yake inaonekana zina utata, alafu wanachuoni wanazitolea utatuzi. Qala wal hadithu dalilun ala tahrimi kasri azmi almayt almu'min, na hadithi hii ni dalili juu ya uharamu wa kuvunja mfupa wa maiti ya Kiislamu. Walihadha jaa fi kutubi alhanabila, na ndio maana kwa ajili hii imekuja kwenye vitabu vya madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa yahrumu qat'u shay'in min atrafi almaiti, na ni haramu kukata chochote katika viungo vya maiti, wa itlafu dhatihi, na kukipoteza au kumpoteza huyo maiti mwenyewe, wa ihraquhu, na kuchoma kiungo au kumchoma maiti mwenyewe, walau awsa bihi, hata kama atalihusia hilo kwamba jamani, mimi nikifa kateni masikio, chomeni, mimi nikifa fanyeni hivi, kama ilivyotokea zama hizo za kale. Kuna bwana mmoja aliwaachia wasia wanaye kwamba jamani, nikifa nichomeni, chukueni majivu yangu kayatupeni baharini, watu wasinione. Basi watoto wakafanya hivyo, wakayatawanya majivu yake baharini. Allah akatoa amri kwamba rudi, akarudi kwa haya majivu yale, akarudi kwa nini wewe umetoa wasia we majivu alafu utupwe baharini? Akasema kuiogopa adhabu yako ya Allah, nilihisi nikifanya hivi nitasalimika. Akamwambia hamna hicho kitu, lakini kwa sababu uliogopa adhabu yangu nimekusamehe hilo na nimekuondolea adhabu. Sio kwamba tuige kufanya huo ujinga, sawa sawa. Lakini huyu alikuwa anaiogopa adhabu akapita njia ambayo si njia sahihi. Madamu sisi tunaijua njia sahihi, tupite njia sahihi. قال كذلك في كشاف القناع ونحو ذلك في سائر المذاهب، بل جزم ابن حجر الفقيه في الزواجر بأنه من الكبائر. قال لما علمت من الحديث أنه ككسر عظم الحي. Imekuja kwenye vitabu mbalimbali Kashafu القناع, bali Ibn Hajar al-Faqih al-Haytami ameeleza kwenye Zawajir an irtikab al-kabair kwamba kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa, yani kumvunja vunja maiti mifupa ni madhambi au ni dhambi katika madhambi makubwa, kwa kuwa imekuja katazo au limekuja katazo la kufanya hivyo katika hadithi tuliyoisoma. Wabalaghat alhanabila fi dhalik, na alhanabila hawa wafuasi madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wao wamekwenda mbali katika hilo, hatta qalu fil kashaf, mpaka wakafikia kusema, na haya maneno yapo kwenye kitabu Kashafu alqina', wa immatat hamilun, hawa wamekwenda mbele zaidi mpaka wakafika sipo, wakasema haya maneno, wa immatat hamilun, ikiwa atakufa mwanamke mjamzito, biman yurja hayatuhu, akiwa yule mtoto aliye tumboni anatarajiwa kuwa bado yungali hai, mama kafa lakini mtoto tunataraji kuwa yuko hai. Wanasema hivi, haruma shaqqu batniha min ajli alhamli, itakuwa ni haramu kumfanyia operation kwa kumpasua tumbo lake ili tuokoe uhai wa yule mtoto. Muslimatan kanat au dhimmiya, sawa sawa huyu mwanamke awe ni Muislam au asiwe Muislam, awe katika ahlu dhimma, wale ambao si Waislamu lakini wako chini ya dhima ya Waislamu. Kwa hiyo tunafanyaje? Na maana tumwache mtoto afe tumboni? Lima fihi min hatki hurmatin mutayaqana liibqa'i hayatin mawhuma, kwa sababu tukimchana huyu mwanamke itakuwa tayari tumefanya kosa kwa kutafuta uhai wa kiumbe ambacho hatuna uhakika nacho. Kama zama hizo inawezekana hawakuwa na vipimo, kwa ilikuwa labda mtu anaweka tu sikio, huyu atakuwa yuko hai, mamake kafa lakini yuko hai, au mwingine tu anashika au atapiga piga tumbo. Inawezekana ndio aliyasema haya kwamba hatuwezi kumchana mwanamke aliye hai kwa ajili ya kuuokoa uhai wa mtoto ambaye hatuna uhakika kuwa yuko hai huko tumboni. Lakini hivi sasa hivi vitu vinaweza kuhakikishwa, si ndio? Kuna vipimo vya kisasa kabisa. Kama hilo linawezekana, madaktari watasema kwamba huyu mama kafa, lakini mtoto anaonekana bado anapumua, inawezekana bado ana muda kidogo wa kuishi. Kama tutachelewa, inawezekana akafa. Hapo inawezekana hukumu itakuwa tofauti, na ndivyo inavyotakiwa iwe, kwamba madaktari wawahi wamfanyie operation huyo mwanamke kwa ajili ya kuokoa uhai wa mtoto, na hilo si haram, bali itakuwa ni wajibu kufanya hivyo kama inawezekana, na watu wakiacha wanaoweza kufanya watakuwa wamefanya makosa kwa kuiua nafsi ambayo haikuwa na hatia, madamu ilikuwa inawezekana kuokoa uhai wa hicho kichanga. Kama hili linawezekana kwamba mama kafa lakini mtoto tumboni bado anatuta, inawezekana, si ndio? Lakini kwa muda akikaa zaidi na yeye atamfuata mama yake. Sasa watu wa madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wakasema hapana, kwa zama hizo haiwezekani tumchane mwanamke ambaye ashakufa Na haturuhusiwi shar'an kumchanachana eti kwa madai kwamba tunakwenda kuokoa uhai wa mtoto aliye tumboni na hatuna uhakika juu ya uhai wake. Qala lianna alghaliba wadh-dhahira anna alwalada la yaish, sababu dhahiri ya masala kama haya, mama akifa na mwana naye hufa. Wahtaja Ahmad ala dhalika fi riwayati Abi Daud bima waradat au bima rawat Aisha, na Imamu Ahmad akastadili na hilo katika riwaya iliyopo kwa Abu Daud kwa hadithi ambayo imepokewa Nabi Aisha. Ala kulli hal, tusogee mbele kidogo alafu tutakuja kuhitimisha. Qultu thumma dhakara alhaditha wa nassu Abi Daud fi almasail, kisha akaitaja hiyo hadithi na maneno yaliyokuja exactly katika masail ya Abi Daud. Katika masaili ya Abu Daud anasema samitu Ahmada, nilimsikia Alimamu Ahmad, suila anil mar'ati tamutu wal waladu yataharraku fi batniha yushaqqu anha. Nilimsikia Alimamu Ahmad anaulizwa kwamba mwanamke amekufa, lakini mjamzito huyu mtoto tunamsikia anacheza huko tumboni, huyu hajafa, je, tumpasue? Qala la. Alimamu Ahmad akasema hapana, kasru azmi almaiti ka kasrihi hayyan, msifanye hivyo kwa sababu kuvunja mfupa wa maiti ni kama vile kumvunja akiwa hai, tunapata madhambi. Ehe, tuje sasa. Wa'allaqa alayhi Sayyid Muhammad Rashid Ridha faqal, haya maneno akayawekea ta'liq huyu mwanachuoni Muhammad Sayyid Muhammad Rashid Ridha akasema, walistidlalu bihi, na kuitumia hii hadithi kama dalili hii, kasru azmi almaiti ka kasrihi hayyan, kuitumia hii hadithi kama dalili ala tarki aljanini alhayy fi batni ummihi yamutu mutlaqan, kumwacha mtoto aliye hai kwenye tumbo la mamia aliyekufa afe tu kirahisi huyo mtoto, fihi gharaba, kuna maajabu. Kuitumia hii hadithi kwenye hili hakika kuna maajabu. Ni kama vile anasema imetumika sivyo kabisa, ni wajhaini, na haya maajabu yako kwa namna mbili. Ahaduhuma, namna ya kwanza inayoonyesha hii hadithi imetumika kama dalili matumizi yasiyokuwa sahihi, anna shaqqa albatni laysa fihi kasru azmi lilmayit, ni kwamba kupasua tumbo hakuna kuvunja mfupa, si ndio jamani? Wataalamu mpo, wazee wa operation, kama ni tumbo hakuna mfupa hapa, nyama tupu hii, na sidhani kama watapasua huku kwenye mbavu, wanafata nini huku? Kwa hiyo watakuja kwenye hii nyama, nyama laini. Kwa hiyo mambo ya mfupa hapa hakuna, na hadithi iko wazi kuvunja mfupa. Sasa operation ya tumbo utavunja mfupa gani? Au hamjui mfupa ni nini? Kwa hiyo haya ni matumizi ambayo yanashangaza kidogo, maana hadithi inataja mfupa na kwenye tumbo hapa hamna mfupa sehemu ya operation. Wathanihima, lakini jambo la pili linaloonyesha matumizi ya hadithi hayako sawa, anna aljanina idha kana tamma alkhalqi, ni kwamba kichanga kwenye tumbo la mama yake kinapokuwa kishakamilika kuumbwa, wa ukhrija min batni ummihi bishaqqihi fa innahu qad ya'ishu kama waqa miraran, madamu kishapuliziwa roho huko, kama watu watawahi kufanya operation huyo mwanamke aliyekufa, alafu akamtoa mtoto yuko hai, huyu mtoto anaishi na wameishi wengi tu. Sawa sawa, inawezekana kuishi madamu watu walimwahi wakampa zile huduma za awali, na Allah ikiwa amemwandikia maisha anaishi. Qala faha huna yataaradu inqadhuhu wa hifdhu hayatihi ma hifdhi karamati ummihi binaan ala anna shaqqa al-batni ka kasri al-'azmi. Hapa kuna vitu viwili vinavutana sasa, kuokoa uhai wa huyu ambaye bado yungali hai na kulinda heshima ya mama aliyekufa, ikiwa tutasema kwamba kupasua tumbo ni kuvunja mfupa, kutakuwa na mambo mawili yanavutana. Kuna huyu aliye hai tunatakiwa tumuokoe, kuna huyu aliyekufa ambaye tunatakiwa tusivunje mfupa wake. Lipi lina nguvu hapo? Kama tutasema eti operation ya tumbo inavunja mfupa, kama tutasema hivyo, kama tutasema haivunji mfupa, ina maana huu mjadala hakuna. Qala wala shakka anna al-awwala arjahu, hakuna shaka kwamba hili la kwanza lina nguvu, lina haki zaidi kutangulizwa. Lipi? La kulinda uhai wa hicho Kichanga kilichopo tumboni. Ala anna shaqqa albatni limithli hadha sabab, lakini zaidi ya hapo tutambue kupasua tumbo kwa sababu mfano wa hii la yuaddu ihanatan lilmayit, haizingatii kwamba huku ni kumdhalilisha maiti, kama huwa dhahirun fi urfi nnasi kullihim, kama ambavyo jambo hili liko wazi kwa watu wote. Alaysa kadhalika? Kama panatokea sababu mtu anatakiwa afanyiwe operation au akatwe baadhi ya maeneo kwa vitu ambavyo vimeruhusiwa shar'an, anafanyiwa hivyo. Yani ifrid labda mtu kapewa sumu, sawa sawa, jinsi kifo chake kilivyotokea, madaktari wakawa na wasiwasi kwamba huyu itakuwa sumu. Kwa hiyo tunahakikishaje? Labda tumfanyie operation, tuangalie tumboni pamekaaje, ruhusa anafanyiwa, ili upelelezi baada ya hapo uendelee katika mazingira gani, tumpate huyu muuaji na yeye apate stahiki yake hapa duniani kabla hajakutana na Allah azza wa jalla. Yani leo niwaambie katika ihana ambayo haina sababu, katika kumdhalilisha maiti ambako hakuna sababu lakini watu hawakuoni, ni pamoja na kumsafirisha maiti. Na udhalili unaanzia kule kule mochwari kule. Tayib, anayekufa hospitali lazima wampitishe mochwari, lakini kama unataka kumsafirisha kuna habari nyingine pale, lazima achezee sindano za kutosha. Sawa sawa, zile sindano sijui tuseme anakitwa au anapigwa au anadungwa, sijui tutatumia lugha gani ili tuelewane vizuri. Maana yale masindano mimi sijaona, ila hao wanawahadithia Kuna kuwa kama namlita hivi wa sumu huo, nyonya, anapigwa pigwa tu yani, utafikiri mtu anakita kapeti, kiasi ya kwamba wewe mwenye ndugu yako kama utaona hivi unaweza ukaona kinya. Si mmeataka wenyewe, mataka kusafirisha ni. Kwa hiyo ihana inaanzia hapa. Lakini zaidi ya hapo kinachotokea jamani, maiti kwenye gari inasafirishwa kama mzigo. Ndio kanuni za safari, si ndio? Haikagi kwenye siti au inakaa kwenye siti? Na kana kwenye ndege inakaa kwenye buti. Na wanaokwenda kupokea wanakwenda kupokea kwenye mizigo, sio sehemu ya kuingia abiria. Mnaipokea kule, maana itatiwa kwenye mkanda, itazunguka na mabegi Au wanaifanyaje? Hata kama haizunguki na mabegi, lakini mtakwenda kuipokea na mabegi huko. Ihana nyingine yani. Wenyewe mnaona mnamheshimu, tunakwenda kumzika nyumbani. Kumbe wenyewe wenye kanuni za usafiri wanaona wanasafirisha mzigo tu, hawasafirishi mtu. Kwa hiyo tayari mshamdhalilisha, anaitwa mzigo tena baada ya marehemu Anaitwa nani? Hey, parcel kama parcel nyingine. Na sanduku lile linapigwa ile lailoni ile kama inayopigwa watu wanaposafirisha mizigo ya kawaida. Nasallallahu salama. Kwa hiyo huu ni udhalilishaji ambao tunaofanya kwa khiari zetu. Lakini hichi kinachoelezwa hapa si katika ihana, kwamba mwanamke mjamzito amekufa na tumboni ana mtoto na vipimo vinaonyesha mtoto yuko hai, tunaweza kumuwahi haraka upasuaji ufanyike kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu ambaye tunatarajia uhai wake. Qala fasawabu, kilicho sahihi, qawlu man yujibu shaqqa albatni wa ikhrajahu, ni kauli sahihi, ni kauli ya yule ambaye anasema ni lazima kumpasua tumbo na kumtoa huyo mtoto, idha rajaha at-tabibu hayatahu ba'da khurujihi, pale ambapo daktari atasema inawezekana huyu akaishi tukimtoa hapa, daktari anayeaminika. Qala waqad sarraha bihadha ba'dhum, na baadhi ya wasomi hili wamelibainisha. Kwa hiyo tunarudi katika haya maneno yaliyopo kwenye vitabu vya Hanabila kama vile Al-Kashaf. Huenda haya wameyasema kwa kuwa taaluma ya muda huo ilikuwa inakosa kuwapa uhakika, kwa mfano kwamba huyu yuko hai au amekufa. Kama wanahitajia udhuru, tutawapa udhuru huo ambao zama hizi huo udhuru haufanyi kazi tena, maana vipimo vipo. Lakini kama tutaamua kuwanyima udhuru kabisa, tuseme wamefanya tu maksudi hawa, tunaweza pia kuwanyima udhuru kwamba zama hizo hata kulikuwa na wakunga ndo wanazalisha watu, kama ambavyo zama hizi pia wapo, na wao vipimo vyao ni macho yao na mikono yao.
Sawa sawa, hakuna kitu ataweka sikioni, sijui apime afanyeje, apite huko. Atashika tu tumbo, huyu ashakufa. Kama atasikilizia atafanyaje? Ndio waliokuwa wanatumika hao wakunga. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana wakati huo kuwatumia hao hao. Kwa hiyo elimu ndogo walionayo watuelezee kwamba hapa kuna matarajio au hakuna matarajio, maana wao walikuwa ndio matabibu wa zama hizo, ijapokuwa cha kale bado kingali na thamani mpaka sasa. Hao wakunga kina bibi bado ni rejea kwa baadhi ya manesi ambao wanaitwa ndio wataalamu na ndio wasomi.
Hata kile kipimo wanachotumia sasa hivi cha kuweka masikioni, wazee walikuwa wakitumia pia.
Wazee walikuwa wanapiga mubashara masikio tu moja kwa moja, haihitaji sana, anaweka pale kwenye tumbo la mzazi, si haraka haraka kaleteni kiwembe.
Si.
Qala وقال في منار السبيل: وإن خرج بعضه حيا شق للباقي لتيقن حياته بعد أن كانت متوهمة. وإن خرج بعضه حيا، sijui hii itakuwa ni baadhi gani, labda watu wanamsikia mtoto anapiga tu miguu, au labda ni mapacha mfano tumboni, watu wakahisi mmoja yuko hai mwingine labda kafa, tutamfanyia operation ili yule aliye hai tumtoe, na kishamtoa aliye hai, hata aliyekufa pia tutamtoa, tutawazika mbalimbali. Maana hadha alkalam ni kwamba mwanamke mjamzito ambaye tuna uhakika kuwa mtoto tumboni amekufa, hahitaji operation, anazikwa na mtoto wake. Tunaelewana? Mwanamke mjamzito ambaye tuna uhakika mtoto tumboni kafa, hahitaji operation ili tumtoe mtoto. Maana tukimtoa tutampeleka wapi? Tunaenda kumzika tu. Na madamu yuko ndani ya tumbo atazikwa na mamake, khalas tena. Haitakuwaje siku ya kiyama atafuka mtu mjamzito? Hiyo ni habari nyingine, haikuhusu. Watu si wanakufa wana maradhi, si ndio? Tena mengine ya kutisha, mnafikiri watafufuliwa na yale maradhi? Ile ni habari nyingine huko, tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu wa makhtarahu au wa makhtarahu as-sayyid rahimahullah, Sayyid Muhammad Rashid Ridha. Na hii kauli aliyoikhitari Sayyid Muhammad Rashid Ridha rahimahullah ta'ala huwa la sahhu inda Shafi'iyya, ndio sahihi zaidi katika madhehebu ya Kishafi, kama qala an-Nawawi wa azahu liqawli Abi Hanifa wa akthari al-fuqaha, kama alivyosema Imam an-Nawawi na akaiegemeza kauli hii kwa Abu Hanifa na wasomi wengi. Wa huwa madhhabu Ibn Hazm wa huwa al-haq insha Allah, na ndio madhehebu ya Ibn Hazm na hii itakuwa ndiyo sawa insha Allah. Qala wa yustafadu min alhadith as-sabiq shay'ani, na katika hii hadithi iliyotangulia tunapata faida mbili. Yani hadithi inayoharamisha kufanyaje? Kuvunja mfupa wa maiti Muislamu, tunapata faida ngapi? Faida mbili, japo tuna wasiwasi na muda. Imam, tunaswali saa ngapi? Saa 2:15, na sasa hivi ni saa 2 kamili, manake inaadhiniwa, alafu tunatoa fursa ya maswali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuanzia kwenye hizi faida mbili itakuwa ndio mwanzo wa safari yetu darasa ijayo. Wabillahi tawfiq.